الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العلي العظيم. أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina jahadu fina, na wale watakao jitahidi kwa ajili yetu, watakaofanya jihad na ijtihad kwa ajili yetu, lanahdiyannahum subulana, lamul qasam, lanahdiyannahum wa nuni tawqid, kwa hakika kwa lazima tutawaongoza, tena fi subulana, katika njia zetu nyingi, katika njia za ilmu, katika njia za kheri, katika njia za takrima mbalimbali. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika isokuwa na shaka Mwenyezi Mungu la ma'al muhsinin, yuko pamoja na wema. Kidogo tu tusome hayatu sahaba au hiqayatu sahaba katika kitabu cha Maulana Yusuf Kandhlawi rahmatullahi alayhi. Amealaf kitabu Hayati Sahaba. Ulama wanasema namna alivyowakusanya sahabaze Mtume sallallahu alayhi wasallam bila ya mapungufu, basi utadhani kaichukua bahari kaiingiza kwenye chungu. Kwa hiyo walladhina jahadu fina, naye anaingia Maulana Yusuf. Almaru hadithun ba'dahu, mtu ni history. Kitabu chake nilivyokifungua zamani nilikipitia, na leo nakipitia bila mutala. Kwenye zallati tutasameheana, mambo ya lugha hayo tena na wenyewe wenyewe husema zallatul lisan aqwa min zallati rijli, kuteleza kwa ulimi mashaka yake ni makubwa, bora uteleze mguu ukavunjika. So ndo hivyo, nukta moja kwenye lugha ya Kiarabu yaweza ikakupeleka peponi na nukta ikakuingiza motoni. Sema halaq na khallaq, maneno mawili tofauti. Kinyozi, muumba. Inna jamali al-khallaq khairun min jamali al-hallaq, na uzuri alokupa Allah bora kuliko wasaluni. Ukigeuza tu nukta kafarta. Sasa milango ya mwanzo ameandika, darasa yangu ya dakika 5 tu, na ikiwa chini hapo nafikiri itakuwa bora. Milango ya mwanzo ameandika, kama sijakosea, babu nasr, milango ya nusra. Au mwanzo kabisa aliandika ayat Qur'aniya, sawa eh? Akaandika baadhi ya aya za fadhail mbalimbali katika kujitahidi katika kheri, yani qasas alqur'aniya. Lakini mbele babu nasr, kisha ulofuatia kuna babu da'wati ila Allah, mlango wa da'wa. Kisha kuna babu hijra, kuna babu al-bay'. Sasa huko kote staki. Kuna babu jihad, huko siendi. Kuna mlango mmoja tu ndo nimeufuata, babu tahammulu shadaid fillah. Huo ndo nautaka, babu tahammul ashadaid fillah. Tunatiatia sukuni, maana yake ile ibara nimeisoma siku nyingi na haikutiwa irabu, na watu wa nahwu wanasema kama hujawiva fasakin, wetia sukuni tu kila pahala. Fa inna sukun, kukutia sekna sekna unasalimisha.
Lakini utajua utie sekna kama haujasoma kabisa, utajua, utapita tu bila ya sukuni. Anasema ma laqiya Abdullahi min al-adha min mulki ar-Rum wa tuqabbil Umar ra'sihi hina qadimu alayhi. Ma laqiya Abdullahi min al-adha, statement alokutana nayo Sayyidina Abdallah, sawa, miongoni mwa maudhi, sawa, kutokamana na mfalme wa Roma na kubusiwa uso wake na Amir al-Mu'minina Umar alivyorudi kutoka Roma. Tawajjaha Umar jaishan ila Rum, alituma jeshi likaenda Italy. Wa fihim rajulun yuqalu lahu Abdullah bin Khuzafata as-Sahmi min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alielekeza jeshi kwenda Roma. Ndani ya hilo jeshi masul amiri alikuwa au kiongozi kaid Abdallah bin Khuzafa. Huyu ni katika masahaba wa Mtume Muhammad, anaitwa Abdullah bin Khuzafa as-Sahmi. Fasarruhu ila Rum, walivyokwenda kufanya kazi ya da'wa wakatekwa na taghia wa Roma, wakawa chini ya ulinzi. Introduce, wakasema nahnu min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi ni Waislamu wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akaambia hal laka an tanassara, hal laka an tanassara. Faqala taghiya hal laka an tanassara wa ushrikaka fi mulki wa sultani. Unaonaje leo uwe mnasara bwana mdogo, eh? Tushirikiane ufalme huu, mimi nina kila kitu, mambo yangu kun fayakun. Anamtongoza na dunia. Sayyidina Abdullahi kama kiongozi asema, lau a'taitani ma tamlik wa jami'a ma malaktuhu al-arab ala an arji an dini Muhammadin tarfata ainin au aqalla tarfata ainin ma fa'alt, kama utanipa yote yako na yale wanaomiliki Waarabu ulimwengu mzima, ili nitoke katika dini yake Muhammad, bitarfata ain, kwa kupepesa jicho, kisha unipe afu nirudi tena katika Uislamu, sifanyi hata kwa mpepeso wa jicho, sifanyi, wallahi sifanyi. Hata aktulk, hata nkikuwa ambe anta wadhaka. Ilo ndo lilikuwa nalisubiri nimalize. Ambia unaona mchezo. Fadaa biqidrin, akaita sufuria, fasubu fiha alma, likamiminwa maji, hatta ihtaraqat, mpaka kile chungu kikaungumia. Unajua kuungumia, chekundu. Hatta ihtaraqat fa asraini min almuslimina faulqiya fiha, akachukuliwa mmoja katika maamuru wake katika Waislamu, akachovywa kama advertisement, akachovywa katika yale mafuta. Si unajua habari ya maji au mafuta yakiwa mpata moto, sekunde macho, ubongo, vyote, meno vinateketea juu. Kachovywa kama samakun, kama samaki fish. Akasema hii shughuli. Na kabla hajamfanyia hivyo, sorry, nimekwambia hayati sahaba siku nyingi, na kabla hajafanya adhabu hiyo alianza adhabu namba moja. Aliwaita watu, akawaambia wawasulubishe, wakafungwa Na kamba miguu juu, vichwa vikaning'inia. Waqala lirumat, akawaita walenga shabaha, wale watu wa mikuki, akaambia irmuhu qariban min yadaihi wa qariban min rijlaihi wa huwa ya'rid alayhi nasraniya, wapigeni karibu na miguu yao, wapigeni karibu na mikono yao, huku tashkili ya mbele yao wawe manasara. Sasa wale walenga shabaha maana kukosa kidogo tu ile kutiwa hofu. Hii nayo si mtihani mdogo. Mara huyu katogwa kweli. Maana mtu anacheza na mwili wako huo unakuja cha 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 cha. La haula wala quwwata. Wakaonekana hawana wasiwasi, wakawa hawana problem, kusema tamam tamam. Asema washusheni. Haya, ndo akaagiza sufuria, akatosa yale maji. Alivyotosa yale maji au yale mafuta, ndo akachukuliwa mmoja akachovywa, kang'oka ng'oka meno. Wanaonekana hawana wasiwasi. Akasema mchukueni kwanza huyo Abdallah, mpelekeni kule jikoni, pengine akiogopa. Na wengine hawa wakamfata kama kiongozi wao. Akachukuliwa, fadaa min ashabihi min nafrin min ashabihi ila alqitr, wakampeleka kwenye sufuria lile la moto. Masahaba bwana, katika kitabu cha Hayati Sahaba huku nyuma ukisoma ayat Qurania, shekhe ameinukuu hadithi akisema kanu kama antum, hao walikuwa kama ninyi, walikuwa wakicheka kama sisi, lakini fi qulubihim, rohoni mwao mna imani kama milima. Wana imani kama milima. Nasi tunasema kanu kama antum wasatakununa kama kanu, lakini kama mtaifanya kazi na nyinyi mtakuwa kama wao. In amiltum, kama tutachimba na sisi kama wao, tusonge nayo. Tamam. Alipopelekwa akaanza kulia Abdallah. Aona mchezo jungu lile tepweta. Aona sahaba mmoja Mtume anaogelea ogelea, kisha kufa kisha kauka, ananukia kama samaki wa kukanga. Akaanza kulia. Yule askari asema innahu baka fadhanna annahu jazia, asema analia, asema sijui kaogopa, ambia ruduhu, mleteni. Faradha alaihi nasarani, ambia unaonaje? Unaona sisi tuna mchezo? Hatuna mchezo sisi. Kuwa Mkristo sasa hivi. Faaba, akakataa, akaambia ma abkaka idhan au ma yubkika, ma abakaka idhan. Sasa unalia nini? Wewe unaona tuna mchezo sisi? Ambia nalia mimi, lakini silii kutokamana na tokoto hili la maji kwamba nakufa sasa, lakini kinachoniliza ni uchache wa roho zangu, ni uchache wa nafsi yangu. Natamani wallahi ningekuwa na nafsi nyingi kama biadadi sha'ratin ala jasadi wa kullu nafsin tulaqa fillahi wahidan ba'da al-akhar. Natamani roho zangu zingekuwa zina wingi kama wingi wa nywele katika kiwiliwili changu, alafu kila nafsi moja na ichovya inakufa kwa ajili ya Mungu. Sasa ishapatikana ile fursatu dhahabia, an opportunity never come twice. Asema alfursatu la tataqarra, nafasi hazijirudii. Nishapata golden chance ya kwenda paradise, fursatu dhahabia. Sasa naenda kwa Mungu na hapa ndo ninapopataka. Sasa nakufa mara moja kirama tu cha. Sasa hii haijanikalia vizuri. Hichi ndo kinachoniliza. Nishapata pale nilipokuwa napatamani ni hapa. Sasa nakufa mara moja, hii inaliza, hii hainitoshi. Hii ndo Mtume asema hakuna mtu atakayetamani afe, arudishwe hai, afe kama shahidi. Atatamani qatala wa uqatil, zile fadha anazozipata na Allah akakukataza, wala taqul Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Walokufa sabilillahi usiseme wamekufa total, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Wanakunywa supu. Ili darsa huru jamanini, halina miko sana. Sasa Sheikh anacheka na darsa huru. Na leo tunasoma hayati sahaba. Akasema ala, kwa hiyo mimi wewe hata wewe nikikuangamiza sina faida yoyote. Ambia lakini usiakhirishe, niue tu, niue tu. Akaambia sintanie. Akaambia sisi hapa watu wa Kisra, watu wa Kaisar, tuna khamr, tuna pombe hatari. Hii pombe hii utainywa, hii pombe utainywa. Alkhamr, pombe ndo kichwa, rasul maasia kul, kichwa cha maasi yote. Yani pombe ukiigusa inakimbilia chini. Yani ukinywa pombe, mkojo wa ibilisi ule, utaka wanawake. Hakuna kusema unakunywa kistaarabu. Zamani alikuwepo mcha Mungu mmoja katika Bani Israili. Kisa hiki zamani sana nilikitoa, leo kimekuja. Huyu mcha Mungu ni mcha Mungu kweli kweli. Mtaani kwake kuna mwanamke mrembo mzuri hatari hatari yule mwanamke, lakini baghia, kahaba, na watu wanaotaka kuwaharibu watu wa dini. Siku akampa ibtilaya mcha Mungu, akamwambia Sheikh, naomba uje nyumbani uniombee dua, pengine nikapata hidaya. Mzuri huyo Bani Israili. Sheikh akasema inshallah takuja kuombea hidaya. Sheikh kaenda. Sasa ameenda na watu hawa wawili. Nyumba aloingia ilikuwa ni malango mingi. Na nyumba za Masri kipindi hicho za jengwa hizo, sijui kuna nini. Si unaona ile waghallaqatil abwaba, haukuwa mlango mmoja, unafungua unafunga. Yalikuwa majumba mlango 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 mlango. Sasa akawa ameingia kwenye nyumba ina milango, mtu mmoja anafungua, shekhe anaingia, wa nyuma anafunga, anafungua anaingia, yote inakomewa tu, yote inakomewa tu, hata ashtuki. Kufika huko ndani anamkuta yule mdada mrembo yuko mchi wa mnyama. Sema astaghfirullah, astaghfirullah. Hakuna cha astaghfirullah ya akhi, hakuna shekhe. Leo uje unizini mpaka nitosheke, nitakufanyia mambo hujai kuyaona hata kwa kezo. Hapo unaona vipi hapo? Ingekuwa mimi na wewe hapo unailiwaza nafsi, Allah mwenyewe anaona hapo. Hapa unatokaje kwa mfano? Unatoka tu, walillahi alhamdu. Unatoka. Mwanamke uhakika hana maradhi, ana uzuri, fitna kubwa. Afu pembeni kuna mtumwa ameshikishwa jambia. Afu hapa kuna mtungi wa pombe. Yule mja wa Allah mcha Mungu akaambiwa na yule mwanamke, hapa shekhe, utauliwa usipotii. Chagua moja ya mambo matatu, nataka ufanye leo dhambi. Salima mashaitani min aljinnati wan nas, uje unizini mpaka nione umefanya hii zinaa, nikuvue leo ushekhe wako. Unashindwa, basi chukua jambia, kata shingo ya huyu mtumwa, ufanye mauaji. La utaki kunywa pombe. Da! Shekhe akamtizama yule dada, asema huyu nkimzini huyu, siku ya kiyama huyu, ile yauma yafiru almaru min akhihi, huyu atakuja kusema mimi nilimponza huyu, itakuwa balaa siku ya kiyama. Huyu atakuwa anaenda peponi, atakuwa sema Mungu huyo anamuingiza kati ile dhambi nimefanya naye, tambia hebu rudi kidogo hapa, asiniponze hapa, siwezi na kumuua huyu mtumwa. La taqtul nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq man qatala an-nas, ukiua mtu utafikiri umeua dunia nzima. Hapa sigusi, hii kali zaidi. Kaangalia vile vipombe, asema hata nkinywa kidogo, ambia hata funda moja tu, hata funda moja. Sema acha nipige hivi vijipombe tu, vizambi vindogo. Kakwambia nani dhambi ndogo? Kufika urabuni pale akapiga sharabu, Kapiga robo kikombe, hajai kupata pombe tamu kama ile, afu inakolea faster. Kataa. Ngoja tu nikuonesheni kama sijatania nimekunywa, kaongeza. Wacha tu nijinywee kwa sababu ndio hivyo, ili mniachie huru. Basi walishangaa, kamaliza mtungi mzima, wenyewe hajai kumaliza. Alivyomaliza iko hapa. Akamwambia huyu mtumwa ana akili, ana akili, we mjinga. Piga panga la mgongo, kakata kaua. Imekimbilia chini, njoo mlembo. Akafanya yote. Ndio maana Mtume asema watu wawili, thnan la yadkhulul janna, watu wawili hawaingii peponi, mudminul khamr wa musaddiqun bisihr. Mwenye kudumu na ulevi na mwenye kusadiki uchawi, mchawi. Hawa pombe hawa hata harufu yake hawa, pepo hata harufu hawaipati. Usinywe pombe. Watu wengi wanakunywa kisirisiri, wanasema napunguza mawazo, punguza mawazo, napunguza stress, nimeachwa na mpenzi. Utaangamia ukinywa pombe, una kila kitimoto. Wakati sisi tupo garage, kuna vijana walikuwa wanakunywa hizi laga Tusker, afu wanaenda Kigogo kula nguruwe, na ni watoto wa Kiislamu. Ile pombe wenyewe wanasema kitimoto baridi na mbuzi Katoliki, yani wanaita mbuzi Katoliki ili kuihalalisha, na wengine wanaita shwaini, na hii shwaini kweli ile. Abdallah bin Khuzafa anaambiwa kunywa pombe, asa rasu kullu khatia, kichwa cha sigusi pombe, sigusi. Innamal khamr wal maisir wal azlam, mwisho mwisho rijsum min amali shaitan. Allah asema fashtanibuhu, ninywe pombe mimi nikomeni, sinywi. Akaambia yaishi huyu mgumu, sawa eh? Hana hofu, lakini kiboko cha mwanaume mwanamke, njoo brother, atalegea tu. Kaingizwa kwenye chumba, akaletwa Ajmalumra, binti mrembo wa kizungu wa Kiroma. Kwanza amepanda hewani, ana neema neema za Allah, bakarati nsimani, ndio hivyo. Akaingizwa pale, akaambia mshawishi, fanya mpaka athirike huyu, si jiwe, ni binadamu. Sahaba wanaona kiongozi wao anavyozungushwa katika jaula zote, wamekaa wao na dhikri tu, la ilaha illa Allahumma ansurna Allahumma ihdina fi man hadaita, na roho ya mtume wao Muhammad inawaona sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke akaja akacheza ngoma zake, akajishalaula, akajiachia. Sahaba yeye na Mungu, Mungu na yeye. Huyu ni katika wale watu ambao shetani hawawezi. Yaani shetani watu wote si level yake. Kuna watu si level yake. Kuna watu si level ya Ibilisi. Ibilisi ana funguo zake, ana vifunguo vidogo vya levi, ana wale mamufti wakubwa, ana mijifunguo mikubwa, lakini kuna watu hata funguo hawana. Hawahitaji. Maana si unajua kuna gari zingine si lazima uwashe, yani kuna waya tu ukiunganisha hahitaji funguo hii. Sasa huyu sahaba alivyochezewa vile, yule mwanamke ambia niko tayari, kamsukumia ukamwambia uko tayari na nani? Uko tayari na nani? Si tunachukia maasi vibaya kama tunavyochukia kurudi katika ukafiri, kama tunavyochukia kutupwa motoni. Maasi wanayoogopa hayana nafasi. Mwenyewe akaambia arsaltani ila hajaran am basharan, walinituma kwa mtu au kwa jiwe? Angekuwa mtu angalau lile jiwe lile. Hapa napo kachomoka, kachomoka. Yule mwamba akaja akaambia sasa, halaka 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 an tuqabbil ra'siya wa ukhalli anni wa ukhalli anka wa an jamii usara almuslimin. Sasa la mwisho mimi nakumaliza, nishakuchoka hapa, ni kuuliwa tu, utoki salama, la sivyo njoo unibusu. Sikiliza maneno haya, la sivyo unibusu usoni. Ukishuka pale kwa Sheikh Maulana Yusuf kaandika maneno, asema, akasema Abdallah, faqultu fi nafsi, faqultu fi nafsi. Hapo masahaba wa Mtume hawajui dhamira yake, Nikajisemeza rohoni, aduwwun min a'daillahi, adui miongoni mwa majambazi wa Allah huyu. Hal uqabbir ra'sahu, eti mimi ni mbusu usoni mwake. Uso haujai kumsujudia Mungu hata siku moja, una laana gani huu? Wa ukhalli anni wa an jamii usara almuslimin, eti ili atusalimishe asiwaue Waislamu ni mbusu. Akalia yule sahaba wa Mtume, akanyanyua mikono akalia, ambia ya Rabbi, mimi siendi kumbusu, wallahi naenda kumtemea mate, wallahi naenda kumtemea mate, japo kwa sijui, najua hichi kichwa ulikiumba wewe, lakini kichwa kibovu sana hichi, utansamehe, siendi kumbusu, wallahi mimi naenda kumtemea mate, ila naenda kumtemea mate kidesign asijue. Idha jaa dhararaini ikhtara isaruhuma, yakija matatizo mawili huwezi epuka, no way out, la mahala, fanya yale matatizo madogo. Muislamu kuingia kwa madhara imo. Sasa hapa nitaingia matatizo madogo kumtemea temea mate ili asalimishe roho za sahaba wa Mtume. Akasema mustaid, nitakubusu. Salala. Masahaba walimkata jicho. Huyu jamaa vipi huyu? Huyu jamaa vipi huyu? Jazba zilikuwa zamani, anatuangusha. Sasa mambo gani haya? Mambo gani yafanya haya? Yote yale tumeshapita na nini? Wewe unaenda kumbusu, unataka kutudhalilisha, ionekane vipi? Wewe unataka kumbusu. Mbusu mtu mbaya. Hapo alipo ana janaba 560 hajai kuoga. Si tahara, inamal mushrikin, najasu. Mtu najisi huyu, mlevi, mzenzi, utaka kumbusu mushrik. Nasema ana mustaid, nakuja kukubusu. Masahaba akaanza, haya mambo sio yani. Wakaghadhibika sahaba Abdallah, lakini wanataa tu amir, akasimama. Alipofika akamtemea mate, akamuingiza mjini. Jamaa likafunga macho, akajua amebusiwa. Alivyoamka alipiga kelele, alifurahi, akasema nitakufanyeni chochote, nitatoa hata askari 3000 mtoke, nimebusiwa na sahaba wa Mtume. Masahaba, unaona, unaona, unaona sasa unaona, patamu eh? Naona tutaendelea kesho. Ngoja tumalize bwana, acha mambo yenu. Ngoja tumalize bwana. Sawa eh? Nimesema dakika 5 bado moja, bado moja. Najuaje Shia ana mpunga ili watu vijana waondoke? Wewe vipi bwana? Haya, la mwisho sasa. La mwisho, la mwisho kabisa. Njiani humu wakawa wanalalamika, ametuangusha, tumepata fedheha, tumekomaa, tulikuwa tayari sikufa, alikuwa akiogopa nini? Hata kadimu ila almadina au ila Makka, mpaka wakaingia Makka. Fa akhbara Umar bi khabarihi, akamwelezea Amir almu'minin Umar full information, nimeenda pale, wallahi nkatiania kumtemea mate na nafsi yangu anaijua Allah. Umar akasimama akapiga takbir. Sahaba kusikia takbira wasema lana shuqa alaihi, sikuwa na wasiwasi, nikajua shapigwa kichwa chini. Ambia sikuwa na wasiwasi, lakini we Umar akasema hakuna la kulli muslim. Huyu president asema hakuna la kulli muslimin ayukabbir rasu Abdullah bin Khuzafata wa ana abda. Akasema mimi kama president wa Waislamu kuna habari njema, takbir. Ni haki juu ya kila Muislamu leo ambusu Abdallah bin Khuzafa, na mimi nitaanza. Wanasema kana rajulun tawil, alikuwa Umar ni mrefu, samini, mrefu mnene. Abdallah bin Khuzafa alikuwa kama hivyo Osman Michael. Tena watu wa Tanga mimi ndio tolu wao, mara nyingine inakuwa hivyo. Sawa eh? Alikuwa mfupi mwembamba, akawa anamuinamia kumbusu. Anyukabbir rasu Abdullah bin Khuzafa, kila mmoja aje busu.
Aje abusu busu la kweli, yeye kaenda kufanya busu la istihzai. Ripoti zinakwenda kwa nini anabusiwa? Kamtemea mate mfalme wa Roma, kamtemea mate mfalme wa Roma. Ah, jamaa kuangalia kweli bwana, busu gani lile? Kumbe nimekuja kutemewa mate, na hayo mate ya sahaba laana hiyo. Taajabat ashabi rasulillah biquwwati fikri, walimshangaa kwa upeo mpana. Roma wana matata, haikuanza leo. Hata zama za Sina Abubakari walimteka mwanamke wa Kiislamu bwana, Kisra. Mpaka Abubakari alitoa barua hatari radhiallahu ta'ala anhu, asema min khalifati rasulillah ila kalbi Rum. Hii barua inaenda kwa mbwa wa Italia. Alisema hivyo, kama unataka amani, mwachie mwanamke wa Kiislamu akiwa dhahikatan mustabshira, anacheka. Wa ila usipofanya hivyo, nitakutumia askari mwanzo wake uko Roma, mwisho wake bado uko Madina. Madina nzima inatoka kwa mwanamke mmoja. Ah, yale maneno mabaya. Akachukua ile message akaandika, akamtumia mfalme mwenzie Kisra wa China, akaandamisha na yale maneno ya Sayyidina Abubakar. Unaona huyu kijana wa Muhammad hana adabu. Muhammad alikuwa akituletea sisi barua zenye busara, ikienda kwa Muqawqis Slim taslam, maneno mafupi mazuri. Mimi ananitumia barua tena ananiita mbwa, ananiita mimi kelbu, kelbu osko, mimi ndo aniita hivi. Sasa sitaki kumwachia huyu mwanamke na ninamuua. Lakini unajua vijana atapigana huyu, akitipigana utanipa kampani. Huyo mfalme wa China alisemaje? Ambia we rudisha ndugu yangu, unataka unipiganishe na watu? Wallahi lau khala'u aljabal biaidihim la khala'uha, wakiamua kung'oa Uhudi kwa mikono yao wanafanya hivyo, wallahi wanafanya. Alitoa askari 3,000 mpaka Madina, wanamsindikiza dada yetu wa Kiislamu, yuko juu ya mnyama anaenda taratibu taratibu. Tutaendelea nayo historia ya masahaba. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim, alhamdulillah.